Matumaini yangu buheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa Talent TV. Asante wewe ambaye umepata muda kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado huja subscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia Facebook na Instagram tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV, ili uweze kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Basi unaweza kutufuatilia huko. Sasa kunako tetesi za soka tunafahamu kwamba Simba wameweza kuachana na aliyekuwa kocha wao jana rasmi waliweza kutoa taarifa kwamba wameweza kuachana na kocha Pablo Franco Martin ambaye ndiye alikuwa akifunza timu hiyo kwa takribani miezi kadhaa, kwa sababu Pablo aliweza kuingia pale Msimbazi, naweza nikasema ni mwaka 2021 mwezi wa 10, 11 hivi aliweza kuweza kutua pale Msimbazi. Sasa jana wameweza kutoa taarifa kwamba wameweza kuachana naye rasmi. Sasa kuna tetesi ambazo zinasema kwamba klabu ya Simba imeripotiwa kwa kwenye mazungumzo na mkufunzi Mohamed Adil Erradi raia wa Morocco kuchukua mikoba ya Pablo Franco aliyefukuzwa kazi. Sasa Erradi ambaye ni kocha wa APR FC ya Rwanda ameongoza klabu hiyo kushinda michezo 50 bila kufungwa mpaka Februari mwaka huu. Sasa ni kwamba taarifa hizo huenda ikawa mambo yakawa mazuri na Simba akaweza kumchukua huyo kuchukua mikoba ya Pablo Franco Martin, kocha huyo Muhispaniola yule ambaye aliweza pia kuiongoza Simba kuchukua kombe la Mapinduzi, lakini pia kuifikisha hatua ya robo fainali shirikisho barani Afrika. Hizo ndo taarifa ambazo zipo kutoka hapo Msimbazi. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Asante.